Zilizala Viwanjani imeletwa kwako na BetIn. BetIn, cheza nasi, bet nasi.
Karibu kwenye sehemu ya pili ya kipindi nambari 1 cha spoti kanda Afrika Mashariki, Zilizala Viwanjani, ukiwa na Abula Ahmed, Vincent Voyo na Steven Mukangai. Nipitie baadhi ya rafa kabla ya kuendelea kikosi cha Harambee Stars, nikiwa nasaidiwa katika kiwambo chetu kuangalia safu ya ulinzi, safu ya kati na pia safu ya mashambulizi. Hello guys, ni Finley Ogero. Harambee Stars hakuna mahali wanaenda kabisa mpaka urafiki baina ya Okumbi na Mwendwa uishe. Huyu jamaa si kocha mzuri. Finley Ogero, maoni yako bila shaka. Okumbi ndo atakuwa pia anasimamia kikosi cha CECAFA, eh?
Naam, ndio.
Ingawa
Bila shaka ndio anaangalia CECAFA na wajua maoni kama ilikuwa tangu mwanzo ndio wakatafuta coach Paul Put ambaye anapania ku put things in order.
no.
Lakini Put hajui wachezaji wa humu nchini.
Kwa hiyo lazima apate usaidizi.
Mazungumzo yake anajua Victor Wanyama, anajua Ayubu Timbe, manake ni wachezaji amekuwa kule Ubelgiji, alikuwa zaliwa huyu Mbelgiji Put, lakini sasa hivi itabidi tu Okumbi aweze kuchukua timu ya CECAFA, manake ndiye ambaye amekuwa na wachezaji hawa ambao wanasakata soka humu nchini.
Naam, wapi zawadi yangu? Nilipata correct score ya jana Tote vs Borussia. Ulisema kuna zawadi. Hassan Juma bila shaka aliwaahidi, lakini washindi walikuwa ni wawili jana, ni Mark Okumu Gerald na pia Isaac Muhia ambao tunawasiliana nao, na kesho wanafaa kuja hapa ili kupokea zawadi yao, zawadi zao hizo moja kwa moja katika runinga kwenye kipindi cha Zilizala hapo kesho. Mimi ni Taracha John kutoka Bungoma na nimeridhika sana na kikosi hicho na natumai watafanya vyema. Kwa haraka haraka tuangalie walinzi, ilikuwa tunaendelea. Harun Shakava umemzungumzia, Voyo Gor Mahia, Wellington Ochieng Gor Mahia, pia Bernard Ochieng Vihiga United na Omar Mbongi Ulinzi Stars. Mbongi alikuja kwa kasi ya aina yake wakati mmoja akijumuisha kwenye timu ya taifa, alafu baada ya hapo nadhani ilikuwa ni kazi ile ambayo aliajiriwa kufanya ndio ikamfanya kidogo akose nafasi, lakini ni mchezaji mzuri ambaye anawapatia pengine tumbo joto wachezaji ambao wanashikilia nafasi yake kwenye timu ya taifa.
Na ukiangalia ni kijana mzuri na ulivyosema kwamba alikuja kwa kasi, mfano wale pofu la soda ukifungua unasikia sekunde 5 alafu linapoa.
Mkangai una nini?
Lakini ni ulivyosema ni kazi hiyo, ni mwanajeshi lazima atumwe kwenda kufanya ulinzi huko nje. Ni beki mzuri, na imani kwamba ataweza kumsaidia Okumbi na kikosi chake kwenye michuano ya CECAFA, na ukiwa na Mbongi kwenye timu, ukiwa na Shakava, basi sidhani kama utahitaji tena kuwa na watu wengine zaidi hao.
Tuangalie viungo: Ernest Wendo Gor Mahia, Ivoni Souza AFC Leopards ambao pia amekuwa nguzo muhimu katika kampeni ya Ingwe, Kenneth Muguna aliyekuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya soka mwaka 2016 na sasa anachezea Gor Mahia, Patila Omoto Kariobangi Sharks. Tukisonga mbele viungo niko Duncan Otieno FC Leopards, Ovela Ochieng Kariobangi Sharks, Lawrence Juma Nzoia Sugar. Mashabiki wengi watazungumzia Sharks kwa nini wachezaji wawili, lakini Sharks wamestahili, wamefanya vizuri katika ligi kuu ya soka mwaka huu.
Kila mchezaji anastahili kuwa katika timu ya taifa, regardless timu ambayo anaichezea, mradi tu kwamba mchezaji ameonyesha juhudi na ameonyesha mchezo mzuri, bila shaka anastahili kuwa katika timu ya taifa. Ovela Ochieng ni mchezaji mzuri na nafikiri kujumuishwa kwake katika timu ya taifa ni kuweza tu kumboresha siku za usoni. Wajua, lazima wakati ambapo unaangalia kikosi cha sasa, lazima pia uweze kufungua macho uangalie najenga sasa, lakini kesho itakuwaje? Lazima uweze kuwashirikisha chipukizi mapema katika timu ya taifa. Kwa hivyo mimi kuangalia kujumuishwa kwa Ovela Ochieng katika timu hii ya taifa ni katika harakati tu za kumkuza zaidi na zaidi aweze kupata tajriba hasa katika kiwango cha kimataifa.
Tuangalie safu ya mashambulizi kwa haraka haraka, washambuliaji ambao wametia fora mwaka 2016. Samuel Onyango Ulinzi Stars, Kefa Swani miongoni mwa wafungaji bora katika ligi kuu ya soka mwaka 2016, George Blackberry Odhiambo Gor Mahia, Masud Juma ambaye ndiye mfungaji bora wa ligi kuu ya soka mwaka 2016. Ni safu ya ushambuliaji ambaye hakuna mlinzi aidha kutoka Tanzania, kutoka Zanzibar, Rwanda ambaye atataka kupambana nao.
Bibi bila shaka ni vijana wazuri kikosi. Ukiangalia Samuel Onyango ameonyesha umahiri wake, kijana mzuri, atapiga mpira vizuri. Warura amekuwa miongoni mwa wafungaji bora. Benjamin Mosha tumemwona akiwa Sonisho, kijana ambaye ni mdogo lakini mambo yake yanazidi umri wake. Vincent Oburu, utasema kwamba nikimwangalia Oburu naona miaka ya awali 1998 nikiona kina Boniface Ambani, akina marehemu Steve Odiaga, akina Steve Okumu, kijana mwepesi sana. Ukimwona Blackberry Odhiambo amekuwa na madoido mahanja na mashado mado, lakini imani kwamba wakati wa CECAFA ana nafasi kubwa sana kuweza kuikomboa taaluma yake.
Na kwa ujumla kikosi chote tumekipitia, wachezaji 25. Umeridhishwa na kikosi ambacho kimetajwa? Hakuna mchezaji yote ambaye pengine anaweza liangoi kwa nini nimeachwa na nimeshamiri. Kikosi unaweza kizungumziaje, Mkangai na Voyo?
Kikosi ni kiko sawa, ambaye amekiteua ametoa kikosi kizuri, amefanya wanasema ile balancing. Angalau kila timu imewakilishwa na hata timu za daraja la pili mfano wa Vihiga United angalau wamewakilishwa. Timu ipo sawa Nikija tu kwenda kuanza kuwararua wengine tu bebe CECAFA.
Basi.
Naam.
Mkangai, sio kila timu imewakilishwa. Kuna
Okay, timu kubwa limewakilishwa.
wachezaji ambao wamefanya vizuri katika ligi ya daraja la pili, zungumzia Vihiga United na vile vile katika ligi ya taifa KPL ndio ambao wameweza kufaidi, na hata kule katika mataifa nje, timu ambazo tuseme kwa kiwango cha klabu, timu ambazo zinafanya vizuri wana wachezaji wengi katika timu ya taifa, na ndio kitu ambacho kimetokea hapo katika timu ya taifa Harambee Stars, na kwangu mimi nimeridhika. Kocha naye aweza kufanya kazi yake, waweza kutaja wachezaji wazuri, lakini utawashirikisha vipi ili kuweza kupata matokeo mazuri mwisho wa siku.
Naam, Emmanuel Munene anasema kikosi kiko sawa. Nani alisema paka mzee hanywi maziwa? Ni swali amuuliza Moses underscore Moses anasema mbona siku hizi anaulizia Champions League kwa nini hatuleti moja kwa moja? Tuliwaahidi watazamaji kuwa bado tunashughulikia hiyo na tukizipata basi bila shaka tutawaletea. Yupo pia John Ndego anasema kikosi hicho bado hakina uzito, labda kitaimarika baada ya miaka 5 hivi. Amos Gibbs hashtag ama Mchelsea anasema kikosi cha Paul Put will put themselves on top. Iko ngangari kabisa. Hilary Litali anasema kikosi hicho kina uwezo mkubwa sana. Hii CECAFA tutashinda mchezo kwao. Mchezo kwao bila shaka hutuzwa na utunzwa. Francis underscore NRM anasema tulete Champions League bila shaka tuoneshe kama alivyoahidi mashabiki. Kefa Abusire Nengo, kiko sawa, ni kikosi chenye uwezo. Jana ilibashiri vyema mechi ya Spurs, naomba zawadi ya Betin. Sio wote waliobashiri sawa, ni wale wa kwanza tu ambao wanapata zawadi. Chris B Chris anaulizia kuhusiana na Olunga, ni kikosi ambacho kinajumuisha wachezaji wanacheza humu nyumbani. David Osemo, if they lose the first game, let the remaining matches be done by the Starlets. Anasema wakifungwa mechi ya kwanza basi acha Starlets wachukue hatamu baada ya hapo. Moja kwa moja tuvuke boda hivi sasa, tuingie katika dimba ama michuano ya bara Ulaya ama aizo, kulikuwa na taarifa yote ambayo tunafaa kuzungumzia. Tuende katika mechi ambazo zilichezwa hapo jana 8 za UEFA Champions League, na mechi ya kwanza ni kwamba Sevilla walitoka nyuma na kuambulia sare ya bao 3-3 Liverpool nyumbani kwao Hispania. Na ni mechi ambayo bila shaka ilikuwa na msisimko wa aina yake baada ya wachezaji kina Roberto Firmino na pia Sadio Mane kuwasaidia klabu ya Liverpool kuchukua ushindi muhimu katika kipindi cha kwanza, lakini Sevilla ambao kumbuka waliotandika Liverpool katika dimba